Mwana SnS, ni habari mbaya kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Leo klabu hii imeshindwa kutamba katika uwanja wa Mkapa baada ya kufungwa mabao 2-1 na timu ya USM Alger ya Algeria, na hivyo basi inasubiri mchezo wa pili katika fainali ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo mchezo huo utachezwa Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa 6 huko Algiers. Sasa Yanga inahitaji mabao 2-0 kwa bingwa wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nipo na Bernard Kubebeka. Hebu niambie Bernard, tatizo limekuwa nini mpaka leo Yanga imeshindwa kutamba?
Naam, na mchezo ulikuwa mchezo mzuri, japokuwa ni bahati mbaya kwa wanayanga. Matokeo haya nadhani hawakuyatarajia, lakini ndiyo fainali. Yaani linapokuja swala zima la fainali unasahau zile fomu za nyuma za timu. MS Alger waliwazidi wapi Yanga? Nadhani kocha wa MS Alger alifanya assignment na kutambua madhaifu na ubora wa Yanga uko wapi. Wote tunafahamu kwamba Dar es Salaam Young Africans ni wazuri sana pindi wakiwa na mpira. Kwa hiyo kocha wa MS Alger alikuja na mpango wa kujaribu kuwazuia Yanga wasiwe na possession kubwa, lakini pindi wanapokuwa na possession wasiwe na madhara makubwa. Walifanya hivyo kwa kuanzisha watu wengi sana pindi ambapo Yanga wakiwa na mpira wanakuwa wako chini, yani wakiwa nyuma wanakuwa wako wengi kuwazidi Yanga. Hii iliwasaidia kivipi? Yani hii ilikuwa ni ngumu sana kwa Dar es Salaam Young Africans kuwafungua na kupata magoli kiurahisi. Na mara nyingi ilikuwa ngumu sana kwa sababu Yanga walikuwa wanakosa mtu mbunifu wa kuweza kuwafungua MS Alger. Ilikuwa ngumu sana, yani unaona striker wa Yanga Mayele anakuwa yuko peke yake sana, yuko isolated muda mrefu sana, yani inabidi yeye ashuke chini kutafuta mpira ili atengeneze magoli. Na kinakuja kipindi cha pili ndio unaona substitution ya Bernard Morrison, anakuja anajaribu kuleta ubunifu ambao ulikuwa unapungua kwenye kikosi cha Yanga, na ndio wanapata goli moja. Magoli ya MS Alger, goli la kwanza lilikuja kwenye set pieces, na kwa karibu mechi nzima MS Alger walikuwa wazuri sana kwenye set pieces. Ukiangalia kona zote, faulo zote walikuwa wanazishinda wao. Walijaribu kwa sababu mtu akiwa nyumbani anakuwa na advantage kubwa sana. Kwa hiyo unajaribu wewe ambao uko ugenini unatumia advantage ya sehemu kama hizi ambazo zinakuja mara moja moja. Kwa hiyo mipira mingi ya set pieces, corner, fouls nyingi zote walikuwa wanazishinda wao. Lakini goli la pili linakuja baada ya Dar es Salaam Young Africans kuchomoa goli la kwanza, kwa hiyo ikawa 1-1. Hii tunasema kama walikuwa overwhelmed, yani Yanga kama ile hali ya kurudisha goli ilikuwa imewaingia, kama kuna ubaridi fulani hivyo walipata. MS Alger wakatumia ile ku lose focus, yani ile kipindi cha ambacho Yanga wali lose focus kwa dakika chache wakiwa wanarudi mchezoni, MS Alger wanapata goli la pili. Kilichowapatia goli la pili nadhani ni quality ambayo MS Alger wanayo. Wachezaji wa MS Alger ni wazuri sana pindi wakiwa na mpira mguuni. Nadhani Yanga walipungukiwa sehemu moja, walipungukiwa kwenye ubunifu pindi wanapokaribia defense ya MS Alger. Walitakiwa wawe brutal sana pindi wakiwakaribia defense ya MS Alger. Walikosa hicho, ndo tunaona Bernard Morrison anakuja kisogo. Nadhani mwalimu Nasreddine Nabi amefanya assignment yake na anajua wapi pamepungua na wapi pa kuongeza. Lakini nadhani finali, mchezo wa pili ambao utafanyika nchini Algeria utakuwa ni mgumu sana kwa Dar es Salaam Young Africans kwa sababu tayari wameruhusu magoli mawili wakiwa nyumbani. Hii si dalili nzuri, lakini linapokuja swala zima la fainali inabidi wachezaji waache mioyo yao uwanjani. Hili ni jambo nyingine pia ambalo nilisahau kulisema ni kwamba wachezaji wa MS Alger walikuwa wanafahamu kwamba Dar es Salaam Young Africans ni wazuri sana wakiwa na mpira. Kwa hiyo pindi ambapo wakiwa na mpira walikuwa wanajaribu kuwafanya wasiwe comfortable kutengeneza nafasi zozote. Kwa hiyo every time, kila muda ambapo wachezaji wa Yanga walikuwa wakiwa na mpira unakuta wanafika kabisa mpaka mguuni, yaani walikuwa na press kwa nguvu sana, na hii ilikuwa inaendelea mpaka dakika ya 90. Yaani inaonyesha kabisa ni spirit ambayo walikuja nao wakitamani kushinda, sio angalau kupata suluhu. Yaani MS Alger walikuwa wanatamani kabisa na wao kushinda mchezo, na kwa namna moja ama nyingine wamefanikiwa hilo. Mchezo bado haujaisha, fainali inakwenda tena kuamuliwa nchini Algeria. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans bado wana nafasi, lakini MS Alger mpaka sasa hivi ndio wana nafasi zaidi.
Ukilinganisha na mchezo wa namna ambavyo Yanga ilikuwa inacheza katika nusu fainali ambapo ndio hivyo ikaingia fainali, na ukilinganisha na mchezo walioonesha leo, kuna tofauti yoyote ambayo umeigundua?
Hapana, tofauti sio kubwa sana, nadhani approach ni ile ile. Kama ukiangalia kwenye mechi nyingi Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanaanza mpira, unakuta kuna watu wawili, watu wanne, alafu wale wanne baadaye wanabadilika na baki mtu mmoja, na kuwa Bangala anabaki peke yake, aidha Mudathir au akianza na mtu yoyote anapanda anasogea mbele, ili wao Yanga wawe na advantage ya watu wengi sana wakiwa mbele kule. Na approach hiyo imekuwa ikifanyika muda, yani mechi nyingi wamekuwa wakitumia approach ile ile. Nadhani pia hii nayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa imechangia wao kuruhusu mchezo. Nilitegemea MS Alger waje kutumia counter attacks, lakini sikuona hiyo sana, lakini ile speed na quality iliwasaidia kwenye namna moja ama nyingine mpaka wakapata mabao mawili.
Ball possession na namna ambavyo mchezo ulivyokuwa mizani unaipima vipi?
Niliona statistics pale zilikuwa zinasema walikuwa na umiliki wa mpira kwa asilimia kama 62 kwa 38. Hii ni kitu cha kawaida sana, lakini hizi possession hazikuwasaidia kwa sababu kwa mara nyingi walikuwa wana possess zaidi wakiwa kwenye eneo lao, yani ile nusu yao kuliko nusu ya wapinzani wao. Sasa hii ilikuwa ina mapungufu kwa sababu wakiwa karibia wale MS Alger walikuwa wako compact, yani walikuwa wako karibu sana, hapo walikuwa wana watu wengi sana nyuma, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuwafungua. Ubunifu na quality ya kuwafungua ilikuwa inakosekana kabisa. Mudathir haya ni mzuri sana, lakini linapokuja swala zima la box to box anakuwa ana function vizuri sana. Kwenye ubunifu anapungukiwa vitu fulani. Substitution ya Bernard Morrison ilijaribu kuleta huo ubunifu ambao ulikuwa unapungua, na ndipo Yanga wanapata goli la kwanza ambalo analifunga Mayele. Siwezi kumaliza hii bila kumzungumzia Mayele. Yaani Mayele amekuwa na mchango mkubwa sana. Lile goli alilolifunga ni goli ambalo tunasema ni uwezo wa striker mwenyewe. Sawa, amepata possession. Bernard Morrison ametumia ubunifu wake, ana pre assist. Mudathir ana assist, anakuja anafunga, lakini ni goli zuri sana. Amekuwa na mchango mkubwa sana kwa Yanga. Yanga wanakwenda nchini Algeria, lakini inabidi waende kuacha mioyo yao uwanjani. Hii inaweza ikawapa matokeo, lakini fair play, fair play. Mchezo ulikuwa mgumu sana kwa pande zote mbili. Matokeo yaliyotokea yame reflect kitu ambacho timu zote mbili zimetoa, na nadhani Yanga pia wana nafasi bado ipo, lakini MS Alger ndio wana nafasi kubwa zaidi.
Umemtaja Mayele, nitaka niulize kama ndo jibu la swali langu kwamba ukisema umtaje man of the match kwa upande wa Yanga ni yeye ama kuna mwingine zaidi?
Kwa upande wa Yanga, yes, tunaweza tukamsema Mayele, lakini pia Mudathir pia alikuwa na mchango mkubwa pia, na golikipa wa Yanga Djigui Diarra pia naye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye kujaribu kupunguza hatari ya mastriker wa MS Alger.
Wakati huo huo, waziri wa afya Ummy Mwalimu kupitia Twitter ametoa taarifa kuhusiana na majeruhi na kifo kilichotokea katika uwanja wa Mkapa, ambapo amesema taarifa ya awali kuhusu majeruhi Mkapa Stadium Dar es Salaam, hadi sasa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke imepokea majeruhi 30 ambapo mmoja amefariki, mwanaume mwenye umri wa takriban miaka 40. Majeruhi wengi wanaendelea vizuri, wana majeraha madogo madogo, wanaendelea na vipimo. Aidha, timu kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ipo uwanjani ikifuatilia kwa karibu kuangalia kama kuna majeruhi wengine. Kifo hicho kimetokea kutokana na msongamano wa mashabiki ambao umetokea uwanjani muda mchache kabla ya mechi kuanza.